Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Billnass na Nandy. Leo ikiwa ni Jumapili ya Pasaka, Wakristo hao wanasherekea Pasaka, yani kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini kwa Waislamu wao wanaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiachilia mbali mambo hayo, moja ya posti ambayo ameiposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram ni posti ambayo inamuonyesha, ni video ambayo ni inamuonyesha Billnass akiwa na wana, akiwa anapiga story, lakini kwa pembeni hapa kulikuwa kuna chupa za chai, nadhani alikuwa amemaliza nadhani kula futari ya jana. Lakini moja ya ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram umewashangaza watu kidogo na kuanza kuandika komenti zao nyingi sana. Ushauri ambao Juma Lokole amempa Billnass kwa kweli lazima ushangae. Alianza kwa kuandika hivi, tunanukuu kutoka kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole, alisema kwamba yani Nandy tangia kaolewa sijawahi kumuona kampikia mmewe. Oh, akaweka emoji za kucheka, nina gubu. Akaendelea kwa kusema kwamba mwanaume anamaliza vijumba kama afisa wa sesa jamani. Akaweka emoji za kucheka, Billnass oa kimila mke wa pili. Akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Yani Billnass Bilinenga anamaliza vijumba kama afisa wa sesa. Anakula leo hapa, kesho atakula pale, mchana atakula pale. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Juma Lokole, anamshauri ya kwamba inapaswa aoe kimila mwanamke wa pili, yani awe na wanawake wawili ili asimalize vijumba kama afisa wa sesa. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Ina nyota na wewe. Ila kwa sababu usiondoke kwenda
Nipige tena. Kama la kinyama hilo wali.
Wali.
Walid.
Ukienda kwenye wote umepotea kaka.
Wali.
Walid.
Ina nyota na wewe. Ila kwa sababu usiondoke kwenda
Nipige tena. Kama la kinyama hilo wali.
Wali.
Walid.
Ukienda kwenye wote umepotea kaka.
Wali.
Walid.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo kila mmoja amekuja akaandika komenti zake nyingi wakizungumzia moja ya video hiyo ambayo nimekusogezea hapo wewe mwanafamilia na mdau wetu. Huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba Nandy, jitahidi kujisnapu kila unapompikia mmeo, akaweka emoji za kucheka ili Juma afurahi. Oh, Nandy jitahidi sana, jitahidi sana kujisnapu pale unapompikia mmeo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani yule mfanyakazi wao aliyempa iPhone 14 kaenda wapi? Huyu hapa akaja akasema kwamba aliolewa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbele ya simu kuna mwanaume atambakiza. Lakini huyu alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba amekaa kama afisa sesa au wale wazee wa Magomeni wanaokaa vibarazani na kahawa mada kama zote. Wazee wa Magomeni pale ukikatiza utakuta wazee wako vibarazani pale, story yani ni kuanzia asubuhi, kahawa ni bandika bandua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bili amekaa hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo amfurahishe Juma tu kila siku anamlipa kwani? Juma, kwa hiyo unataka wewe wakufurahishe wewe tu unawalipa. Lakini huyu akasema kwamba haki ya Mungu unagubu wewe, sio bure. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba anasemaje, kwetu sihami hadi wazazi waone aibu waondoke wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nenda ukampikie wewe Juma, nenda ukampikie wewe Juma Lokole. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba Nandy inabidi akiwa anampikia mmewe aje amuite Juma, njoo uone leo nampikia mme wangu du, ila watu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba yuko kwa Wema Sepetu hapo jamani. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini. Hizo zilikuwa ni baadhi tu ya komenti ambazo zimekomentiwa huku kwenye ukurasa wa Juma Lokole. Na wewe nakusiandika komenti yako hapo chini, lakini kama huja subscribe channel yetu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.